Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Huenda ukawa unatamani kuifahamu leo tunaanzia wapi baada ya jana kuishia kwa Pascal Serge Wawa baada ya kusaini mkataba mwaka mmoja ama kuongezewa mkataba wa mwaka mmoja baada ya ule mkataba ambao alikuwa nao na Simba kuweza kumalizika, na sasa rasmi tena anaendelea kuwa upande wa Simba mwaka ujao ama msimu ujao wa 2019 2020. Mimi naitwa Kevin Novati. Unaweza ukacheki na mimi on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia hapa hapa Dream Online TV, pia ikawa fresh and of course tukakutana pamoja, lakini pia kisha una subscribe, baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream ambayo inapokea taarifa na kupata taarifa kutoka kila kona Tanzania, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya kudhibitisha yale ambayo yanatokea Tanzania na nje ya Tanzania, kimichezo, kisiasa na masuala yote pia ambayo yanachukua hatamu kunako nchi yetu na nje ya nchi yetu pia. Leo tunaanzia hapa kwenye saa 7 hii ambayo inazungumza kuhusiana na mchezaji mwingine tena ambaye ameweza kusajiliwa na kikosi cha Simba Sports Club kwa mwaka mmoja, akiwa yuko tayari kuweza kuitumikia klabu hiyo. Unatamani kufahamu ametokea wapi, ni nani, ana umri gani na mengine mbalimbali. Kazi ya kusajili wakali wanaohakikisha kikosi cha mabingwa kinazidi kuwa tishio kwa wapinzani inaendelea. Mshambuliaji raia wa Congo DR Deo Kanda mwenye miaka 29 amejiunga na mabingwa wa nchi. Kanda amesainiwa kwa mkataba wa mwaka mmoja, kama ambavyo najua ulikuwa unatamani kufahamu, ni mwaka mmoja mamula moja ambao watakuwa wakitumikia Simba kabla ya kuweza kuongezewa wakati mwingine. Lakini ikumbukwe kwamba alishawahi kukipiga kunako klabu ya TP Mazembe na mashindano makubwa mbalimbali. Deo Kanda, kama ulishawahi kufuatilia soka huko DR Congo, lakini pia taarifa zetu zingine mbalimbali. Lakini Kanda amesaini mkataba wa mwaka mmoja kama nilivyokujuza Msimbazi, akitokea TP Mazembe ambako alikuwa mmoja wa wachezaji ambao walichezesha na kushinda ubingwa wa Afrika mwaka 2009 2010. Alifunga goli kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Esperance na 2013, lakini pia akiwa ameshiriki kombe la dunia la vilabu mwaka 2009 2010 2013, wakiandika nguvu moja. Hao ndo Simba msimu huu wa 2019 2020 ukielekea kunako hatua nzuri, huku wapinzani wakiendelea kutiwa joto na nguvu zaidi, Simba wakiendelea kuiongeza kunako sehemu zao mbalimbali. Tusubiri kuona kipi ambaye atatokea. Ikumbukwe kwamba aliachwa James Kotei kwa eneo la kiungo holding midfielder, wengi wakazungumza sana, lakini bado kumeendelea na kuwa na uzibe. Kumbuka wamesajiliwa wa Brazil kadhaa kutokea kunako taifa la Brazil wakitoka kunako klabu ya Simba Sports Club na kwingine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Sasa wametimia 17 ambao tayari wamesajiliwa na Simba Sports Club, wengine wakiwa wameongezewa mkataba, wengine wakiwa wamesajiliwa kabisa na mengine kama hayo. Kumbuka kuya kunayo nafasi kubwa sana ya wewe kuweza kuchangia na kuona namna gani pia kufuatilia details zote za wachezaji wanaosajiliwa na kufahamu uwezo wao kwa kiasi kikubwa. Karibu tena wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele ili uendelee kupokea taarifa zetu zote mbalimbali na kushika nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Wakati mwema.